Helmet, yani ya masharti yote yale ya usalama kuendesha chombo cha moto waweze kuyakamilisha ili huduma hii iendelee kushamiri na iendelee kuwanufaisha wanaotumia. Kwa serikali katika hili, nafasi yetu ni kuendelea kuimarisha utoaji elimu kwa vijana wanaoshughulikia bodaboda ili wajue kwanza kazi na thamani ya kazi yao, lakini mbili, wasaidie sana wakizingatia sheria kupunguza ajali. Hili jambo ni muhimu sana na tumeendelea kulisimamia hilo. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba eneo la bodaboda kwanza serikali tumelitambua na tumeendelea kuliimarisha na tutaboresha zaidi kwenye eneo hili. Lakini mbili, mkakati huo wa kielimu tutaimarisha zaidi na tutawafikia wananchi hao vijana wanaoshughulikia bodaboda mpaka kwenye vituo vyao ili kurahisisha na wao kuwaondoa kwenye maeneo hayo kwa ajili ya kupata elimu. Kwa hiyo tutaendelea kuimarisha eneo hili na hayo ndio malengo ya serikali.
Mheshimiwa Nusrat Shaban Hanje, uliza swali lako.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipatia nafasi na mimi niweze kumuuliza Mheshimiwa Waziri Mkuu swali. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tarehe 10 Julai soko la Kariakoo liliungua, ambapo tarehe 11 Julai wewe mwenyewe ulikwenda Kariakoo kwa ajili ya kuwapa pole wahanga, lakini pia kutoa maelekezo ya serikali. Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunashukuru sana serikali kwa sababu wamechukua jitihada za kujenga upya soko la Kariakoo, ambako tarehe 6 Novemba Mheshimiwa Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI alikwenda Kariakoo kwa ajili ya kwenda kutoa maelekezo kuhusiana na kujenga soko la Kariakoo, kulijenga upya. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ramani mpya ya soko la Kariakoo jipya ina masoko mawili, ambako kama sasa hivi yako masoko mawili. Ramani inataka na utaratibu wa kujenga unataka soko dogo na kubwa lijengwe kwa pamoja. Mheshimiwa Waziri Mkuu, jambo hili linaweza kupelekea ghasia na sintofahamu kwa wafanyabiashara.
Mheshimiwa Nusrat, swali sasa.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, ni kwa nini sasa serikali isiweke utaratibu wa kujenga masoko haya kwa awamu ili wafanyabiashara wa soko dogo waende wabaki pale ili soko kubwa lijengwe alafu baadaye wahamishiwe likamilike kwa pamoja? Nashukuru sana Mheshimiwa Spika.
Majibu ya swali hilo, Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swala la Mheshimiwa Nusrat, mbunge wa mkoa wa Singida, kama ifuatavyo. Ni kweli tulipata tatizo la soko la Kariakoo kwa kuungua na wote tunajua, lakini serikali imefanya jitihada kubwa sana. Tulienda kutembelea na kuwapa pole, lakini tukajiridhisha, tujiridhishe ajali ile ilitokana na nini. Tukaunda timu ambayo pia ilifanya kazi yake vizuri na ikatupa mrejesho wa nini kilisababisha soko lile, lakini kamati ile ilienda mbali zaidi na kutuambia madhara ya soko lile yakoje. Sasa lile soko pale lilipo limezungukwa na nyumba za watu binafsi, lakini pia kuna soko dogo liko karibu kabisa na lile soko. Usalama wa soko lile dogo haukuwa mzuri pia nao. Kwa hiyo kati ya maoni ambayo mapendekezo ambayo waliyatoa ile tume ni pamoja na kuliondoa lenyewe na kulijenga jingine jipya ambalo pia litafanya kazi yake vizuri. Mheshimiwa Rais ametutengea shilingi bilioni isiyopungua 34, 2 mpaka 34 ambazo zitajenga masoko yote mawili, na tumeona tufanye maboresho makubwa. Sasa hawa walioondolewa kwenye eneo lile, kimsingi hata pale baada ya kuungua, au waliokuwa soko dogo walikuwa wafanyi kazi zao, nao tuliwasihi wapishe eneo lile ili eneo lile sasa uchunguzi upite na sasa maandalizi ya ujenzi yaendelee, na tumewapeleka Kisutu pamoja na eneo la Machinga Complex, na wengine wameenda kwenye masoko jirani, lakini wale wote wameorodheshwa, wanafahamika nani alikuwa wapi. Malengo yetu baada ya kukamilisha katika kipindi tulichokubaliana soko likamilike, wale wote waliokuwa soko dogo, waliokuwa mle kwenye soko kubwa, tunawarudisha na kuwaweka kwenye nafasi zao. Na kwa kuwa sasa soko tumeliboresha, soko dogo sasa tumejenga kwenye gorofa 2 mpaka 3. Tumeongeza na wengine walikuwa wanazagaa kule nje wakakosa mahali, sasa tunawaingiza kwenye ile jengo. Kwa hiyo yote haya ni maboresho ambayo tumeyafanya ya kuhakikisha kwamba hawa walioko hapa si kwamba wanapata shida kubwa, kwa sababu wengine tumewapeleka pale Kisutu wanaendesha biashara zao, na wale kwa sababu wana uhakika jengo likijengwa watarudi na watapata nafasi. Naamini wanaiamini serikali yao kwamba Tutatenda hivyo na tutasimamia hilo ili kazi hiyo iweze kukamilika. Ofisi ya Rais TAMISEMI inasimamia kwa karibu na sasa iko kwenye zabuni ili ujenzi uanze katika kipindi kifupi, wafanyabiashara warudi kufanya biashara zao. Asante sana Mheshimiwa Spika.